Tuliahidi kwamba tutakuja Mikumi na kuandika historia. Kwanza tushukuru sana vyombo vya habari ikiwemo Azam TV, Azam Media, waandishi wa habari. Siwezi nikataja vyombo vyenu kimoja kimoja, lakini mkubali shukrani zetu kwa niaba ya Simba, matawi yetu ya Simba ya Dar es Salaam, Morogoro, najua kuna wengine wametoka kwenye mikoa mingi. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Jamani, sisi wote tuko wapi hapa? Ehe. Naomba nizindue alafu nitakipa mashine ya kuzungumza mzee wa ubaya azungumze zaidi. Kwa Sunderland, kwa kuwa wewe ndio kit supplier wa mwaka, naomba sasa uanze kutoa jezi ya kwanza, mkabidhi mzee Dalali na watu waione. Muda umefika. Sio. Tafadhali naomba iwe, naomba hapana. Naomba iwe hapa pa mzee Dalali. Kamata jezi ya kwanza. Hapana. Mzee Dalali naomba Ahmed, naomba nisaidie. Ahmed
Mic haina haja kwa sababu hapa ni
naomba ushike Ahmed. Sunderland. Jamani, uzi mwekundu huu hapa. Uzi mwekundu huu hapa.
Inua juu sio, inua juu.
Yeah. Sawa jamani. Huu ni mwekundu. Uzi wa blue.
Naam, hizo ni jezi za Simba zikiwa zinazinduliwa rasmi hapa Mikumi katika mbuga ya Morogoro, na hiyo unayoitazama ni jezi nyeupe.
Hiyo ndio jezi ya Simba Sports Club ya msimu wa 2025 wakizindua kutoka hapa mbuga ya wanyama Mikumi. Mikumi hifadhi maalum kabisa kwa ajili ya wanyama.
Yeah.
Na ni jezi nzuri, na sasa nazinduliwa jezi nyeupe ambayo jezi kwenda kutumika hii ni jezi ya away.
Nadhani wote tumeziona. Sawa, thank you. Aku mfuko na jezi shika tupa. Sawa jamani. Haya, tunamaliza mchezo.
Bana, jezi inayofuata ni jezi ya tatu na ni jezi ya blue. Jezi nyeupe imetoka kutambulishwa, hiyo ni jezi ya tatu ambayo ni jezi ya Said Kit, ambayo ni jezi ya blue ambayo unaitazama hapo ikiwa inazinduliwa na imeshikwa na mzee Dalali, lakini pia CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula, na kama ambavyo naweza kuitazama jezi hiyo ambavyo inaonekana, na hii ni miongoni mwa vitu ambavyo
Maanake yeye aliongoza jahazi hili muda mrefu katika mafanikio ya soka la Tanzania hususan ndani ya Simba Sports Club kwa mkoa wa Morogoro, na anazindua jezi hii
vimekuwa watu wakivisubiri kwa hamu kweli kweli kuona jezi hizi itakuwaje, lakini ndio hivyo ambavyo naweza kuzitazama na tayari zimezinduliwa rasmi.
pamoja na away.
Maana yake ni kwamba zitakuwa tayari zinapatikana katika maduka tofauti tofauti ya Sunderland the only one, ambaye ndio mtengenezaji ama mzabuni wa kutengeneza jezi za klabu ya Simba. Na hizo ndio jezi rasmi ambazo zitatumika na klabu ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025, maanake msimu unaofuata katika mashindano yake yote ambayo watakwenda kushiriki. Manake ubaya ubwela ndio kwa sasa ni jezi. Tuone nini ambacho sasa.
Jamani, Ahmed huyo hapo mkaongee naye. Huyo hapo.
Tuongelee nje.